Msanii Willy Paul mwaka wa 2024 ni kama ameamua ukuwe mwaka wa kusema ukweli na ukweli mtupu. Manake nini? Kuna caption ambayo ameandika katika ukurasa wake pale Instagram akasemaje? You are a celebrity with HIV AIDS. You have been targeting girls aged 19 to 25. You have infected innocent girls. Some are still not aware. The last one you affected is a sister. You should be in a prison, boss. You know yourself. Na nyinyi madem wa club na forma, shauri yenu. Go get yourself checked to the lucky ones. Wachaneni na tamaa. Ni maoni yake bwana Pozze akiongea kitu ya maana sana hapa, manake mademu wetu siku hizi ni kama wamepagawa, wanataka kitu ready made, hataki mambo ya kuchoka nini nini, but Willy Paul amepea information ama info ya kuwaokoa bana. Tunaona maoni ya watu vile wamemuingilia pale Pozze, wengine wakimshukuru, wengine wakimtania. Tunaona kama Magi anamwambia tunaokoka tu mosmos huu mwaka. Tulisema theme ni main point. By December tutakuwa tumejua underwater ni wapi. Kuna mwingine hapa anajulikana kama Baby Girl anamwambia cha kutumaini sina song loading. Unataka kusema Pozze ni kiki anatafuta nini? Kuna Dele anamwambia sasa hizi ndo inaitwa Happy New Year News. Oh, I love the vibes. Maoni ya watu sana sana, jua Kenya nao ni wengine. Kuna mwingine anamwambia Willy Kadinyani kama aliokota kenye akatest vizuri after kuka. Naona tu pale hajatusomea wakuja kwa ile nyumba haina madirisha wafanye challenge ya 100 years ago. Ningependa huyu kwanza nimwingilie kidogo nimuulize kitu kama sema kama ni kufufuka juu ni kitu imekaa sana, iko na takriban miaka kama 7 ama 6 ikienda sana. So Mungu akisaidia ngoma tena irudi form, afai kufanya challenge ama ipush sana. Hapo tafakari boss. Kuna bwana anajulikana Aizo anamwambia bwana mkunaji ashasema ameamua ajianike. Hayo tu ni baadhi ya maoni ya mafans ambao wanafuatilia bana Willy Pozze. I say thank you for your time. Till next time. Yeah, we are signing out.